Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wademokrat na Warepublican hapa Marekani watafakari hatua zitakazofuata baada ya Mueller kutoa ushahidi bungeni. Waziri mkuu mpya wa Uingereza akutana na baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza. Hujambo, ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC. Baada ya aliyekuwa mwendesha mashtaka maalumu wa Marekani Robert Mueller kufika mbele ya kamati mbili za baraza la wawakilishi za Congress hapa Washington Jumatano, wanasiasa wa mirengo yote miwili ya Republican na Democratic sasa wanatafakari ni nini kitakachofuata, huku wakiendelea kutoa hisia mseto juu ya iwapo kuna ushahidi wa kutosha wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Mwenzangu BMJ Muridhi amekuwa akifuatilia karibu matukio haya na ametuandalia ripoti ifuatayo.
I have been in this business for almost 25 years.
Ni vikao vya kamati za baraza la wawakilishi vilivyokuwa vikisubiriwa na mamilioni ya watu hapa Marekani.
Testimony you're about to give is true and correct to the best of your knowledge, information, and belief. So help you God.
Akifika mbele ya kamati za bunge kuhusu sheria na ujasusi hapa mjini Washington,
Let the record show the witness answered the affirmative. Thank you, and you may be seated.
Limited remarks about our report when we closed the special counsel's office in May of this year.
Robert Mueller alirejelea kauli yake ya awali kwamba hakukuwa na shaka yoyote kuwa Russia iliingilia kati uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016.
There are certain points that bear emphasis. First, our investigation found that the Russian government interfered in our election in sweeping and systematic fashion.
Kwanza, uchunguzi wetu ulibaini kwamba serikali ya Russia iliingilia uchaguzi wetu kwa njia pana na iliyopangwa.
Second, the investigation did not establish that members of the Trump campaign conspired with the Russian government in its election interference activities.
Tuliangazia suala la iwapo kulikuwa na ushahidi wa kutosha wa kutuwezesha kuwafungulia mashtaka ya uhalifu watu waliohusika kwenye kampeni ya urais ya Trump ya mwaka 2016.
It did not address collusion, which is not a legal term. Rather, we focused on whether the evidence.
Good evening, everyone. Sorry for the delay.
Kufuatia vikao hivyo viwili, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi anasema hajafikia uamuzi iwapo ni mwafaka kumfungulia Rais Donald Trump mashtaka ya kutaka kumwondoa, hususan kwa sababu bado kuna kesi zilizo mahakamani ambazo uamuzi wake bado haujatolewa.
There are pretty Biden $40 million. We want to have the strongest possible case to make a decision as to what path we will go down.
Tunataka tuwe na kesi yenye uzito ili kuamua ni barabara gani tutakayoifuata. Iwapo itabidi kumfungulia mashtaka ya kumwondoa mamlakani, ni lazima iwe ni kwa mujibu wa sheria na wala sio kwa sababu za kisiasa au kitu kingine kama hicho. Lazima iwe sheria, ukweli na uzalendo.
Hii ni baada ya Mueller kuiambia kamati ya bunge kuhusu sheria kwamba uchunguzi uliofanywa dhidi ya Russia kuingilia kati uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016 haukumuondolea lawama Rais Donald Trump ya kuwa kizingiti cha utekelezaji wa sheria. Lakini Trump alikuwa na maoni tofauti, akisema kwamba hakuna kipya kilichotokana na vikao hivyo.
Look, I think Robert Mueller did a horrible job, both today and with respect to the investigation.
Nafikiri Robert Mueller alifanya kazi mbovu sana, lakini hii ilikuwa siku kubwa sana kwa chama cha Republican na utawala wangu.
It's the people, how he ruined people's lives because they didn't remember a date or something very minor.
Nimeona jinsi alivyoharibu maisha ya watu ambao walifunguliwa mashtaka kufuatia uchunguzi huo.
Mueller alieleza kwamba Trump hakuweza kufunguliwa mashtaka ya jinai kwa sababu ya sera ya muda mrefu ya Wizara ya Sheria inayokataza kumfungulia mashtaka rais aliyeko madarakani. Kauli ya Mueller kwamba rais anaweza kufunguliwa mashtaka punde tu atakapoondoka mamlakani
Under DOJ, under Department of Justice policy, the president could be prosecuted for obstruction of justice crimes after he leaves office, is correct?
True.
iliwaacha wachambuzi na maswali kadhaa kuhusiana na mchakato huu wa kisiasa.
Thank you. Did any senior White House official accuse
Sakata hii ni moja ya habari kubwa zilizoangaziwa mno na vyombo vya habari katika miaka miwili ya utawala wa Rais Donald Trump. Kwa sasa macho yote yanaangazia baraza la wawakilishi kuona ni hatua gani zitakazochukuliwa na umuhimu wake, huku Marekani ikielekea kwa uchaguzi wa urais baadaye mwakani. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Boris Johnson amefanya kikao chake cha kwanza cha baraza la mawaziri kama waziri mkuu wa Uingereza mjini London na kuahidi kupata suluhisho la mgogoro wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya uliopelekea Theresa May kujiuzulu. Johnson ameliambia baraza la mawaziri kwamba Uingereza ilikuwa katika wakati muhimu katika historia yake. Amerudia ahadi yake kwamba Uingereza itajiondoa kutoka Umoja wa Ulaya ifikapo Oktoba 31 au hata mapema kabla ya tarehe hiyo. Anatarajiwa kukaribishwa kwa mbwembwe na kelele nyingi bungeni atakapolihutubia kwa mara ya kwanza kama kiongozi wa nchi.
Mwanamuziki maarufu wa Uingereza Sir Elton John Jumatano usiku alifanya tamasha la watu mashuhuri kuchangisha fedha na kukusanya dola milioni 6 kwa ajili ya kupambana na ukimwi nchini Kenya. Fedha hizo zilikusanywa kusaidia mpango wa kusambaza vifaa vya kujipima HIV kwa ajili ya vijana 400,000 nchini Kenya. Tamasha hilo lilifanyika kusini mwa Ufaransa na kuhudhuriwa na watu kadhaa mashuhuri wakiwemo wanamuziki na wacheza sinema mashuhuri duniani. Taasisi ya Elton John Foundation ilitangaza mwaka jana kuwa ina lengo la kupanua uwezo wa kugundua na kutibu uambukizaji wa virusi vya HIV hasa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Elton John alisema katika tamasha hilo ni muhimu kwa watu kuweza kujipima wenyewe kwa sababu wengi wanaona aibu kwenda katika vituo vya afya. Wananchi wa Puerto Rico wanaendelea kufurahia uamuzi wa gavana Ricardo Rossello kujiuzulu baada ya siku kadhaa waandamanaji waliokuwa na hasira kutanda mitaani kumtaka aondoke madarakani kutokana na kashfa ya rushwa iliyogubika serikali yake. Alitoa ujumbe wa kujiuzulu kwake. Ricardo alisema kuendelea kuwepo madarakani kutasababisha kibarua kigumu kwa mafanikio ya nchi.
Hoy siento que continuar en esta posición representa una dificultad para que el éxito alcanzado perdure.
Leo ninajisikia kuendelea na nafasi hii kutasababisha wakati mgumu wa mafanikio ya nchi. Baada ya kusikiliza madai, kuongea na familia yangu, kufikiria kuhusu watoto wangu na kufanya sala, nimefanya maamuzi yafuatayo.
Luego de escuchar el reclamo, hablar con mi familia, pensar en mis hijos y en oración, he tomado la siguiente decisión.
Kwa masikitiko, ninatangaza kwamba nitajiuzulu nafasi ya ugavana kuanzia Agosti 2 Ijumaa mwaka 2019.
Con desprendimiento.
Ricardo alitoa tangazo hilo jana jioni katika hotuba iliyorushwa moja kwa moja kwenye televisheni akidai kwamba nafasi yake itazibwa na waziri wa sheria Wanda Vasquez. Watu walifurika mitaani wakishangilia uamuzi wa Rossello na wengine wakidai sasa nchi hiyo imefikia mwanzo mpya. Rossello ana matumaini kwamba uamuzi wake utaleta maridhiano kwa nchi nzima na watu walioumizwa katika maandamano ya siku kadhaa yaliyotanda maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Mapema wiki hii Rossello alijiuzuru kuwa kiongozi wa chama cha New Progressive Party. Aidha, Rais Donald Trump wa Marekani alimkosoa Rossello kwa uongozi mbovu. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mbunge Ilhan Omar kutoka jimbo la Minnesota hapa Marekani, ambaye amekuwa katika mvutano na Rais Donald Trump, ametaka wafuasi wake kukabiliana na ubaguzi wa madai yasiyokuwa kweli dhidi yake na badala yake kutilia mkazo juhudi za kumshinda Trump katika uchaguzi wa mwaka 2020. Omar alikuwa akizungumza na wanaharakati Waislamu wa Marekani wakati Rais Trump anaendelea kumshambulia Omar pamoja na wabunge wengine watatu wa Democratic wanawake. Mwandishi wetu Brianna Paden kutoka Sauti ya Amerika anaripoti katika taarifa hii inayosomwa na Mwamoyo Hamza.
Katika mkusanyiko wa Waislamu mjini Washington Jumanne, mbunge Ilhan Omar aliahidi kuendelea kupigania haki za Waislamu Marekani.
Because if we don't fully confront it and push people, we're going to be stuck here for another generation or two.
Kama hatukabiliani na watu hawa, tutaendelea kubaki katika hali hii kwa kikazi kingine au viwili vijavyo.
Mbunge huyo mdemokrat kutoka Minnesota pamoja na wabunge wenzake wanawake Rashida Tlaib, Marekani Muislamu, Alexandria Ocasio-Cortez kutoka New York na Ayanna Pressley wa Massachusetts wameshutumiwa na Rais Trump kwa kile alichosema ni matamshi yasiyo ya kizalendo. Trump aliwahi pia kutuma ujumbe wa Twitter akitaka wabunge hao warudi walikotokea. Omar, mkimbizi wa Kisomali ambaye alikuja Marekani akiwa mtoto, ndio pekee kati ya wabunge hao ambayo hakuzaliwa Marekani. Amekuwa akishambuliwa zaidi na Rais Trump. Katika mkutano wa hadhara wa hivi karibuni, Rais Trump alimshutumu Omar kwa kuhusiana na shambulizi la kigaidi la Septemba 11 kwa kusema baadhi ya watu walifanya kitu. Matamshi hayo yalifanya watu waliohudhuria mkutano huo kutamka mrudishe alikotoka. Katika mkutano wake na kiongozi wa Pakistan kwenye White House wiki hii, Rais Trump aliendelea kuwashambulia wabunge hao wanne wanawake.
Well, I think they're very bad for our country.
Nafikiri ni watu wabaya sana kwa nchi yetu.
I really think they must hate our country.
Lazima wanaichukia nchi yetu.
They must hate our country.
Alipowasili Minnesota hivi karibuni, Omar alipokelewa kwa shangwe kufuatia mashambulizi hayo ya Trump. Miongoni mwa wafuasi wake alikuwepo Khizr Khan, Marekani mwenye asili ya Pakistan ambaye mwanawe ni mwanajeshi aliyeuawa Iraq na ambaye katika mkutano mkuu wa chama cha Democratic mwaka 2016 alimlaumu Trump kwa matamshi yake dhidi ya Uislamu.
Awarded to Japanese. The world and this nation looks
Dunia na taifa hili inakuangalia wewe kuongoza.
you have been chosen.
Umechaguliwa, muda umekuchagua wewe.
Time has chosen.
Omar anasema anachukizwa na wazo kwamba kwa sababu yeye ni Muislamu, wengi wanadhani kwamba ana huruma na magaidi au wenye siasa kali.
As Muslim legislators, we are constantly being asked
Kama wabunge Waislamu, mara kwa mara tunaulizwa tuzungumzie masuala ambao watu wengine hawaulizwi.
Lawama kubwa za Rais Trump kwa wabunge hao wanawake, wachambuzi wanasema si za kweli au ni za kupotosha, zenye nia ya kuwatia moyo wafuasi wake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani.
Naam, na sasa tutazame taarifa kutoka chumba chetu cha habari zikisomwa naye Kenneth Bwire.
Maafisa nchini Somalia wanasema mtu anayeshukiwa kuwa mwanamgambo wa Al-Shabaab amelipua bomu la kujitoa muhanga nje ya ofisi ya meya wa Mogadishu na kuua watu 6 na kujeruhi wengine 6 ikiwa ni pamoja na meya. Shambulizi hilo la Jumatano lilitokea dakika chache baada ya ziara ya mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia James Swan. Kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi hilo na mamlaka wanachunguza jinsi mlipuaji huyo wa bomu alivyopita ukaguzi wa usalama. Jaji katika mahakama ya serikali kuu nchini Marekani ametoa ilani ya awali kuzuia uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump ya siku 10 iliyofutilia mbali uwezo wa wahamiaji kupewa hifadhi iwapo wamepitia nchi nyingine wanapokuja Marekani na walikosa kuomba hifadhi katika nchi hiyo. Katika uamuzi wake, Jaji John Tigar wa California amesema baraza la Congress liliwezesha hatua ya kuwazuia watu wanaomba uhamiaji walio na njia mbadala iliyo salama katika nchi nyingine, lakini ikatoa masharti kwamba lazima kuwepo uhakikisho mzuri kwamba mtu huyo hatapata mateso au kusalitiwa akiwa nchini humo. Mapema kabla ya uamuzi huo, jaji katika mahakama kuu mjini Washington DC, Timothy Kelly, alikataa kutoa amri ya kuzuia kutolewa uamuzi huo, akisema makundi ya kutetea maslahi ya wahamiaji yaliyofikisha kesi hiyo mahakamani yalishindwa kuonyesha kwamba yataathiriwa na utaratibu huo moja kwa moja. Maafisa wa Afghanistan wanasema mlipuaji wa bomu la kujitoa muhanga ameua watu 5 na kujeruhi wengine 10 mbele ya basi mjini Kabul. Polisi wanasema wafanyakazi wa serikali walilengwa katika shambulizi hilo lililosababishwa na kifaa chenye uwezo wa kung'ata au magneti kilichokuwa kimewekwa kwenye gari. Shambulizi hilo baya sana lilikuwa mojawapo ya mashambulizi mawili yaliyotekelezwa katika mji mkuu wa Afghan, Kabul, na lingine kutokea mashariki mwa Kabul. Hakuna kundi limedai kuhusika na shambulizi hilo hadi wakati tunaandaa taarifa hii. Na mvumbuzi nchini Ufaransa anapanga kupaa juu ya mfereji wa English Channel wenye upana wa kilomita 35 akitumia ubao wenye injini 5 zilizotengenezwa maalum na zinazotumia mafuta taa. Franky Zapata, bingwa mchezo wa kuendesha ndege inayozunguka angani, anapanga kupaa juu ya mto mpana unaounganisha kaskazini mwa Ufaransa na kusini mwa Uingereza. Zapata mwenye umri wa miaka 44 anapanga kuchukua dakika 20 akipaa kwa kasi ya kilomita 144 kwa saa.
Na kiongozi wa usalama Korea Kusini amesema Seoul inaanza kufuatilia kwa karibu harakati za Korea Kaskazini baada ya Pyongyang kufyatua makombora mawili leo. Jeshi la Korea Kusini limesema makombora hayo yalirushwa kutoka Korea Kaskazini kwenye mji wa Wonsan. Wiki iliyopita Korea Kaskazini ilisema itaanza kurusha makombora na majaribio ya nyuklia kama Marekani na Korea Kusini zitaendelea na mipango yao ya kufanya mazoezi ya kijeshi. Rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walikutana mwezi uliopita katika eneo lenye marufuku ya silaha linalotenganisha nchi hizo mbili, ambako walikubaliana kuanza tena mazungumzo. Kim alitangaza kusitishwa kwa harakati zote za nyuklia Aprili mwaka 2018. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tutarejea baada ya tangazo hili, usiondoke kando ya televisheni yako.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wademokrat na Warepublican hapa Marekani watafakari hatua zitakazofuata baada ya Mueller kutoa ushahidi bungeni. Waziri mkuu mpya wa Uingereza akutana na baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza. Naam, unaendelea kutizama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Haiti Jovenel Moise ametetea uteuzi wake wa Fritz William Michel kuwa waziri mkuu. Wanasiasa wa upinzani wanasema Michel ana uhusiano wa karibu na mbunge Gary Bodeau, rais wa muungano wa baraza kuu, na kwamba hakuchaguliwa kwa maelewano ya wahusika wote. Moise amewaomba wabunge kuendelea na mchakato wa uteuzi. Jean Michael Lapin aliyeteuliwa kwa mara ya kwanza na Rais Moise alikataliwa na bunge na kupelekea kujiuzulu Jumatatu. Haiti imekuwa bila waziri mkuu tangu mwezi Machi. Akizungumza kwa niaba ya muungano wa vyama vya upinzani bungeni, mbunge Abel Descollines ameiambia Sauti ya Amerika VOA kwamba haikubali uteuzi wa William Michel kuwa waziri mkuu na kwamba idadi kubwa ya wanasiasa wa upinzani hawana imani kwa Michel anaweza kusuluhisha changamoto za kijamii, kiuchumi na kisiasa ya inayoikumba Haiti kwa sasa. Kampuni ya kutengeneza magari ya Nissan imesema inapunguza nafasi za kazi 12,500, karibu 9% ya nafasi zake za kazi kote duniani, katika juhudi za kupunguza gharama na kuiwezesha kufanya vyema baada ya faida yake kupungua kwa kiwango kikubwa. Kampuni ya Nissan imeripoti hatua ya kupunguza nafasi hizo za kazi leo Alhamisi, wakati inatoa taarifa ya mapato yake ya robo ya mwaka wa fedha. Maafisa wa kampuni hiyo hawakutoa taarifa zaidi za rekodi ya mapato yake ya kikanda au jinsi watakavyopunguza nafasi za ajira. Kampuni ya Nissan ya nchini Japan inapitia wakati mgumu kurejesha sifa yake na kuimarisha ukuaji baada ya kukamatwa kwa aliyekuwa mwenyekiti wake Carlos Ghosn mwezi Novemba mwaka uliopita kwa madai ya ubadhirifu wa kifedha. Ghosn amesisitiza kwamba hakufanya kosa lolote wakati anasubiri kesi dhidi yake kuanza nchini Japan. Nissan imeripoti kwamba mauzo ya magari yote yamepungua kwa kiasi cha 6% kati ya mwezi Aprili na Juni katika masoko ya Japan, Marekani, Ulaya miongoni mwa mengine, ikilinganishwa na mauzo yake ya muda kama huo mwaka uliopita. Wafanyakazi wa serikali ya Zimbabwe wanasema wanaathirika sana kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa na mahitaji ambao umefikia kiwango cha 175% kwa mwaka. Baadhi wameomba kuishi mahali wanapofanyia kazi ili kupunguza gharama za malipo ya kodi ya nyumba na usafiri. Ripota wetu wa Sauti ya Amerika mjini Harare, Columbus Mavunga, anatuarifu zaidi na Patrick Nduwimana anasoma taarifa yake.
Munyarazi Masiiwa mwenye umri wa miaka 31 ni mwalimu wa shule ya sekondari mjini Harare. Anasema aliingia kwenye kazi ya walimu sababu alikuwa akiona walimu wanaendelea kimaisha, wanaishi katika nyumba nzuri na wakitembelea katika magari mazuri. Lakini hivi sasa amevunjika moyo sababu ana mshahara wa dola 30 kwa mwezi na pesa hiyo haimuwezeshi kusaidia watu watano wa familia yake, akiwemo mama yake mwenye umri wa miaka 75 na watoto wake wawili.
I'm going to work right now. I've just got porridge.
Naelekea kazini hivi sasa, lakini nimekunywa uji tu. Sina uwezo wa kununua hata mkate. Ni vigumu kuzoea hali hii. Familia yangu inanitegemea na sina cha kuwapa. Watoto wanakwenda shuleni bila kula.
Chama cha wafanyakazi wa Zimbabwe kimeonya kuhusu uwezekano wa kufanya migomo iwapo serikali itashindwa kukabiliana na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu ambao unafanya wafanyakazi kushindwa kumudu gharama za chakula, makazi na usafiri. Pamoja na hivyo, Masiiwa anaamini kuwa mgomo ndio utaishinikiza serikali kuchukua hatua.
If we try to demonstrate or to organize strikes, we are being tortured.
Tukijaribu kuandamana na kuandaa migomo, tunatendewa ukatili, tunatekwa nyara.
We are being abducted.
Kwa hiyo ni vigumu kwetu kujipanga ipasavyo.
So it's becoming difficult to organize ourselves.
Katika hali hii hatuna matumaini ya kujipanga vizuri ili kujadiliana na serikali.
So in that situation,
Tayari wanajua hali inayotukabili.
Serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa inasema inajua madai wafanyakazi na inafanya kazi kuyashughulikia.
We need the people to be patient. We are coming from many years of economic stagnation, and that needs to be then corrected through a long process
Tunaondoka kwenye miaka mingi ya uchumi usiokuwa thabiti, na lazima wafahamu hilo na kuwa hali hiyo itarekebishwa kupitia mchakato mrefu wa kurekebisha sera za uchumi, na hilo linafanyika.
our economic fundamentals. And that is
Mpango wa serikali wa kubana matumizi kwa ajili ya maendeleo umepelekea kupunguzwa kwa gharama za matumizi yasiyohitajika katika bajeti mnamo miezi ya karibuni, lakini ilipunguza pia ruzuku za umeme na mafuta. Kwa Masiiwa na wafanyakazi wengine kama yeye, hiyo inamaanisha siku zaidi bila umeme, chakula cha kutosha na ukosefu wa maji safi ya kunywa. Wafanyakazi katika idara mbalimbali za serikali wameomba ruhusa ya kuishi kazini hata kwenye majengo ya mahakama ili kupunguza gharama ya kodi ya nyumba na usafiri. Lakini serikali imekataa maombi hayo ikisema ni madai ya upinzani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na tukitokea basi huko Zimbabwe tuelekee huko Kenya ambapo pwani ya Afrika Mashariki inatambulika duniani kote kutokana na utalii na pia vyakula vya kuvutia kutokana na mapishi ya aina mbalimbali. Ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, amefuatilia mpishi mmoja ambaye anakusudia kuingia katika vitabu vya kumbukumbu vya dunia kwa kupika kwa muda mrefu. Tusikilize taarifa yake.
Pwani ya Afrika Mashariki inafahamika kwa mapochopocho ya aina yake na wapishi hodari. Hapa Mombasa, mpishi mmoja Maliha Mohamed anakusudia kuvunja rekodi mpya kwa kupika masaa mengi zaidi. Tulimuuliza alianza vipi safari hii.
Sasa mimi nilikuwa katika reality show inaitwa Royco Fuata Flavor. Nilikuwa katika hiyo mashindano ya kupika na nilitoka kama watatu katika Kenya, kama semifinalist nilitoka watatu. Na katika hapo kuna huyo mpishi alikuwa ni judge aitwa Benjamin Nyaga. Yeye ndo akaniambia kwamba kuna kitu kwako wewe mimi naona na ningependa usipoteze talenti yako, itumie.
Maliha Mohamed ni mama ya watoto wawili, na ingawa hajapitia chuo chochote kusomea fani hii, Maliha analenga kuwa mwanamke wa kwanza kuingia katika kumbukumbu za Guinness Book of Record kwa kupika kwa muda mrefu zaidi. Hili ni jaribio lake la pili kabla ya shindano lenyewe rasmi mwezi Agosti. Hapa akiwa na wasaidizi wake, anaandaa vyakula mbalimbali kupitia mapishi ya kipwani. Kila anapokamilisha pishi anatia alama, huku wasimamizi hawa wakinakili kila hatua. Maliha anasema mapishi mengi ya kigeni amejifunza mtandaoni.
Alafu pia ukiangalia wenye kushinda sana India, Canada na saizi Amerika ni wanaume. Hakuna mwanamke aliyosimama akashinda. Sasa hizi mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwa uwezo wa Mungu. Nitakuwa mwanamke wa kwanza katika Afrika kuchukua hiyo taji.
Azma ya Maliha imewavutia wahisani wengi wanaofadhili shughuli nzima. Chakula anachoandaa kinapewa watoto mayatima. Maliha anasema ana imani ya kufikia masaa 75 ya upishi mfululizo kwa kuwa amefanikiwa katika majaribio ya awali. Kupitia hatua hii, ana imani anawachochea vijana kuingilia fani hii hata wakiwa bila vyeti vya juu vya elimu.
Mimi nataka sana, moyo wangu wote ni kufungua shule ya kwanza katika Kenya ama Mombasa ya wanafunzi, mwanafunzi yoyote ambaye anataka kuja kusoma aje asome bila certificate or degree yoyote ama living school certificate. Kuna wenzetu wengi ambaye wana talent ndani ya nyumba na zinapotea ama wanakufa na hizo talent zao.
Safari ya kuingia katika kumbukumbu ya kimataifa kwa kupika kwa muda mrefu imeanza. Mpishi Maliha amefanikiwa kukamilisha siku mbili akipika. Mwezi Agosti anakusudia kukamilisha masaa 72 na kuvunja rekodi na kuingia katika nakala za kimataifa. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Barabara kabisa. Basi na kama ilivyo kawaida, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Alhamisi tunakuletea habari za burudani. Mkamiti Kibayasi ametuandalia ripoti inayoeleza kuwa rapa Meek Mill sasa amezindua kampuni mpya ya kurekodi muziki, na vile vile polisi katika jimbo la Rhode Island wamkamata mtu aliyedhamiria kuingia ndani ya nyumba ya mwanamuziki Taylor Swift. Tuangalie taarifa hii.
Rapa maarufu kutoka Philadelphia aliyegeuka kuwa mfanyabiashara, ninamzungumzia Meek Mill, amezindua kampuni ya kurekodi muziki kwa kushirikiana na mkali wa Roc Nation, huyu ni Jay-Z. Wanamuziki hao wawili wa hip hop wiki hii walisherehekea uzinduzi wa kampuni yao inayokwenda kwa jina la Dream Chasers Records katika makao makuu ya Roc Nation jijini New York.
We've been building for some years now, and of course I had offers to do a lot of business with other people, but the relationship we built,
Mkataba huo ulisainiwa mbele ya waandishi wa habari huku champagne zikifunguliwa kwa wingi.
we're ready to work. We're just starting the beginning of a new chapter, new page.
Mill ataongoza Dream Chasers kama rais, akisimamia kampuni hiyo pamoja na wafanyakazi wake. Mill ambaye amejijengea umaarufu sana na kujizolea wapenzi wengi jijini Philadelphia kwa mixtapes zake nyingi sana, amekuwa juu kwenye chati tangu alipoachia albamu yake mwaka 2012. Ameachia albamu mbili za platinum na rekodi mbili za gold, na nyimbo zake za Going Bad na All Eyes on You zilifikia chati za nyimbo 25 za pop.
I'm just looking to sign great artists, people who believe in themselves, people who are willing to push things the extra mile. I came up in the music industry probably a few seconds before social media, so I had to work hard and earn what I got.
Aliwazidi Drake, Kendrick Lamar na Dr. Dre kushinda albamu bora ya rap katika tuzo za Billboard za mwaka 2016.
People that's willing to work hard and not like a social media success for the weekend or for the month.
Na katika habari nyingine ni kwamba polisi katika jimbo la Rhode Island hapa Marekani wamemkamata mwanamume mmoja mkazi wa Iowa ambaye wanasema alidhamiria kuingia katika nyumba ya kifahari ya Taylor Swift huku akiwa amebeba begi la mgongoni lililokuwa na fimbo ya kuchezea mchezo wa baseball ama baseball bat na vitu vingine ambavyo hutumika sana katika uvamizi majumbani. Mkuu wa polisi wa Westerly, Sean Lacey, ameliambia jarida la The Sun kuwa David Page Lido, mkazi wa Des Moines katika jimbo la Iowa, alikamatwa Ijumaa baada ya wakazi wa mtaa huo kuripoti kuhusu mtu waliyemwona katika eneo hilo kwenye maegesho ya boti karibu na nyumba ya Taylor Swift. Lido alitokea mahakamani Jumatatu. Kutoka meza ya burudani, mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Washington DC.
Na taarifa za burudani basi zinakamilisha matangazo yetu jioni ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe, lakini napenda nikukumbushe, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule tuna vipindi vingine vya televisheni na redio, na vile vile tunapatikana katika Facebook na Twitter. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo.